Lakini mi nakudigi. Nilikuwa nacheki dem fulani alikuwa analia most of African parents, ama tuseme parents wetu wa huku mtaani. Hawayuko
Hao ni wagani hao huku mtaani?
huku mtaani ni wenye hajatoka hata nje ya country.
Okay, ana exposure
Ni mzazi tu wa Kenya, ni mzazi wako Mkenya huyo.
wa kijiji.
Wakwangi fit kuwa parents. Wewe ulipata tu mtoto.
Una feel kwa parent, kukuwa fit kwa parent ni nini?
Ni
Umuuliza swali yangu, umenisoma?
Eh?
Unanisoma?
wewe ndio ulinileta kwa hii dunia. Kama kuna mse unafaa kuwa una consider kwa lifestyle yako na kwa kila kitu unadu, number one ni mimi.
Correct.
Mimi kama mtoto wako sifai kuwa na feel hivi venye na feel ati mamangu ananipiganga, mamangu ananitukana, mamangu ananifanyia hivyo, alafu excuse ni ati tuko hapa first time si wote.
Anakutukana umefanya?
Juu huwezi niambia ati sasa tuseme sasa nimekata hivi ati ayo.
Juu huwezi sema tu side moja. Ati umbwa.
Troy matako umbwa eh.
Hakuna. So acha kuweka side moja, tupe side zote. Alikutukana, amekupiga, umefanya?
Tuseme kama nilipata marks kidogo kwa shule, mzazi ananiambia we ni mjinga kama babako. Sasa huyu ni mamangu.
Amedanganya wapi? Hiyo kwanza si matusi, toa. Sema kitu kingine. Hiyo ni ukweli, mamako ndiye anajua babako ama nani anajua mzee vizuri?
Mimi
Ama kama unamjua kumshinda ni sawa.
Kama unajua babako kumshinda.
Labda anamjua.
nyie mnajifanya, lakini
Oh, mama amelala pamoja na mzee miaka ngapi kabla uzaliwe?
nyie mnajifanya, lakini nyie wote wawili mnajifanya.
Mi sijifanyi, mi naongea na angle ya mzazi ya
Hiyo kuingia ati na ngoli ya mzazi unatuingia, lakini sasa
Hakuna, wewe acha. Acha, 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 acha.
juu ni ukweli.
Acha masifa.
juu sisi wazazi sasa unaona
Acha masifa.
Nyinyi ni wazazi.
No, I'm talking as a millionaire.
Wewe ni mzazi, wewe ni mzazi.
Hiyo ni ile unaanza, I'm speaking as a millionaire.
Juka for example, we kama sahi, sema kama parent wa hii generation, mimi nishaiona venye una handling Troy. Sema for example, mnaenda place ingine, yeye anataka kwenda place ingine. Si eti sawa utamslap.
Kwa nini asislapiwe? Nipe reason mbili.
As in, ni mtoto, si of course kuja twende hivi.
Ni mtoto kuja twende hivi, lakini anasema ndaka.
Kwenda hivi.
So hakusikia kuambiwa.
Unaona?
Juu kwanza, umesemaje? Wewe mwenyewe umesema, umemwambia kuja twende hivi. Alafu yeye anataka kwenda wapi?
Hivi.
So hii ya mdomo ni kama ingi.
So gani itaingia?
Like, so solution ya kwanza ni kiboko. We thought process ya kwanza ni mbata.
Do ni hiyo bwana.
Usiseme kiboko, usiseme kiboko, si tunaita punishment.
Discipline bwana.
Please, we discipline.
Hakuna.
Please. Usianze kusema kiboko.
Huyu jamaa niambia nini? Mamako ashakwambia vaa tuende kanisa. We bado tu hiyo ni nini? Hiyo nini? Vitu zingine unajua pia hata mimi vile ni grow up nimenotice tulikuwa tunakasirikia wazazi ya bure ati mamangu anapenda kunipiga. Lakini hebu naangalia mimi nilikuwa nafanyanga nini hizo?
Juu unapata
Nilikuwa nafanyanga tu upuzi. Hata wewe unaweza sikia chapo jamaa kofi ya bure. Juu uliambiwa Trevor nikirudi hizo vyombo zisikue hapo. Amerudi ziko.
Nani kwa nani?
niliona video.
Huyo ni mtu wa kufanywa nini?
Ni mfanyikazi ama mtoto wako?
Niliona video.
Sasa asioshe juu ni mtoto?
Of course hakuosha leo, lakini si kwake, ni mtoto pia.
Ndio nasema ni mtoto, na nilimwambia nini?
Usipate hizo vyombo hapo.
So nikizipata hapo inaonyesha ni nani mtoto huku?
Mtoto ni ule ule.
Mtoto asikize. Dan, acha kuongea tu ati juu umeona kitu TikTok.
Dan, niliona video hivyo tu kaa wewe.
Ulikuwa unakosea mzazi.
Ati mtoto analilia kwenda kwa balcony. Sasa anatolewa kwa balcony, analia, anapiga matantrum deadly. Hii ni upuzi mtoto wetu. Ni kwache uende kwa balcony.
Juu ndo mzazi akataze kwenda kwa balcony, anajua kwa nini?
Seme jua ni mtoto. Juu vitu mingi nilinotice. Yes, wazazi wetu ni venye yes maybe walikuwa harsh, but ni kitu on the long run unaanza kunotice venye ilikuwa inakusaidia, si ndio? Vitu mingi mtu notice hivyo na mzazi, si ndio? So hadi mimi nika notice mimi kwa parenting yangu, mimi saizi Troy ana learn by consequence.
Hiyo ni gani? Hii inakaa kitabu mpya hii.
Hii ni kitabu yangu hii.
Acha niandikie wazazi wanakuja.
Kuna time fulani Troy anashinda akililia.
Ya huku
Bado.
Troy akashinda akililia kuguza kuka, kuguza hiyo stove ya kuka. Kila time tu tukimaliza kupika hivi anataka kwenda huko kuguza guza, namkataza but analia kabisa.
Andakuza hiyo bana.
Anataka kuguza, so mimi namkataza. So siku moja nikaamua fanya aje leo, fanya hivi, leo guza.
Utaniambia niko hapa.
Hiyo siku aliguza akarudisha mkono nyuma hivi, hata hakulia. Alirudi tu sitting straight.
Na hajai guza hadi leo.
Kutoka hiyo siku mpaka leo hajaiguza tena.
Mi hiyo kitu yako ya wazazi Dan naweza get, naweza kuunderstand ukinipatia reason amazing. Juu ni kitu iko, yes, kuna wazazi wetu wengine naye, we naye ukuwa ready. Una get na understand, but inataka reason strong. Itaki hiyo ati ya kuchapwa nini, inataka reason valid.
Juu Dan, acha nikwambie, mimi niko na feel ati, babangu alikuwaga hivi, so mimi nikiwa mzazi ndakuwa the friend Friend mzazi.
Inataka reason strong kabisa.
Sasa unaona hiyo friend mzazi inakuwaga hapo mara ya kwanza. Unavumilia once, twice, thrice, kofi. Uwezi, as in nilitry basi wacha tuseme hata huu mtoto ni mtoto, ni mdogo sijui nini, but uwezi, hakuna.
Hata mi naangalia nikipigwa nikiwa mtoi nilikuwa na jam vile mamangu alikuwa ananikanyaga.
I exist.
But na notice alikuwa before nikanyagwe vizuri unapata alikuwa ameniambia mara kaa tatu. Si ati ya kwanza tu na akanikanyaga.
So ya pili
So nini mimi ndio tu
But si kuna mafriends wetu wengine wenye si tunajua hawakureziwa up na viboko, but wali grow up hadi msee anakwambia mi tangu nzaliwe sijaiguzwa na budangu.
ni ukweli.
Na si eti hana manners, si eti hana discipline.
Sasa unaona huyo, hiyo ni individual. Unaona wewe uko na manners, yeye alikuwa na manners.
Juu niko sure mzazi wake aliteseka mimi, wacha nione.
Na sisi
Acha tuseme mimi ni mzazi wa acha nione.
Yeye alila, wewe ulikuwa unasumbua, lazima ungepigwa. Niko sure hata wewe ungeenda kwao penye wapigwi, ungepigwa bado.
Wewe mtoto wa kiboko ni wa kiboko.
Kuna wakiboko bwana. Wewe ungeachwa ndugu yangu, ati pia unaambiwa ati imagine ati punishment tunapewa jamaa ati niangalie ukuta, ati yako sijui inaitwa nini? Inaitwa nini?
Ati ako probation.
Ako time out.
Time out you see.
Ati uangalie ukuta. Hiyo ati sasa mimi unaniwekea hiyo Lilian jamani, hiyo ukuta naweza weka muziki kwa hiyo ukuta.
Anaweza kuimba hapo hivyo tu, bwana.
Oh. Mimi ni wakukanyaga, kuna wakukanyaga bwana.
Nataka ufeel.
Usijikompare na mwenye kukanyagwa.
Ati ukikosea unanyang'anywa simu 2 weeks.
Simu zimejaa kwa maduka huku nje.
Hizi vitu nimenotice tu ni influence mingi. Ni western influence tu, ati juu ati tuseme ati kama kuna video fulani niliona ati mzazi mmoja anaita mtoto wake wanacheza karibu na maji, akita mtoto wake vizuri, hey, Dante, don't go near the water. Dante ako hapo, no mommy I want to. Unasikia hiyo no mommy I want to hiyo. Sasa kulikuwa na mwingine hapo kando, mama yake kwanza akamtusi tu kwanza tu, mtoto mjinga mpumbafu, uko karibu na maji. Hakumaliza statement, mtoto ashatoka kando ya maji, ameshatoka kwa maji. Sasa kuna msee mwingine ataview hiyo kitu kama ati huyu mama ana instill fear kwa mtoto wake. But mimi na view kama mama mwenye ame make sure mtoto wake ajue kuna consequences. Juu reason yenye mzazi wako anataka kushape ni nini? Ni juu anajua ukiguza stove utaungua, si ndio? So anataka ku keep from the consequence. As in concept ya life ni consequence tu.
Juu lakini yenyewe kwa mtoi pia ni ujinga.
Ukifuck up ni consequence.
Juu ski mzazi wako ndio mkubwa hata kisize kukushinda, na yeye haendi kwa maji. Alafu sasa wewe mdogo ndio unaenda. Lakini hata kwa mtoto yenyewe saa zingine pia unafatuka.
Huyu mjinga ndio umeenda. So huyu mzazi mmoja sasa anaweka tifia kwa mtoto wake. Anajaribu kuambia mtoto wake kwa kila action unafanya, wewe ya kuiview ni kwa kila action unafanya uta results zitakaa hivi. Na zinaweza kaa vizuri ama vibaya. Kwa hiyo unafanya itakaa hivi. So ndio still tu ndani yako tu.
Hii saa ni mpaka age gani?
Itabidi. Hii ni mpaka utoke kwangu.
Ai, jamani Adolf Hitler.
Hivi ndio watoto
Hivi ni mpaka utoke kwangu.
Si utatumaliza.
Hey baba.
Ni stages tu zina change na tactics zina change, but ni hivyo tu. Mpaka utoke kwangu ni hivyo tu. Ndio ukitoka sasa kwangu sasa after hapo unajua hizo consequences nilikuwa nataka kuzuia, wewe ndio uko responsible for them.
Brother, nilicheki hizi mapeji.
Juu ukiwa kwangu si ni responsibility yangu, umeenda umevunja kioo ya mtu, si ni mimi ndalipa. Sasa time utakuwa nje sasa peke yako, sasa ni mambo yako hiyo.
Unajua nje ni serikali, ni kina Trevor tuko huko. Unavunja kioo ni mangumi, sisi hatujui babako. Niliona jamaa fulani akiambia wazazi wanakuanga friendly na their kids too early. Hiyo time yeye ni teenager, ndio time sasa ya kuwa friend na yeye. Hiyo ndio time sasa ana cross vitu mingi emotionally, physically. Hiyo ndio time sasa ya kuwa best yake. Hii unataka kuwa best na mtoto akiwa 5 years. Hakuna.
Ati is my friend. My friend na analia kirukia wageni. Uko sure rafiki yangu mmoja anaweza rukia wageni hivi ati my friend. Bwana, toka hapo kofi moja, mbili, kaa pale.
Hey. Hii ndio maisha ya Troy daily. Hii inaonyesha.
Sasa nitafanyaje? Nitafanyaje mtoto?
Na ni hivi, sina option. Sina option. Nilinotice huyu jamaa kama for example anajuaga tukiwa nje na tukiwa ndani ya nyumba. Tukiwa ndani ya nyumba tuseme amefanya mistake ama anataka kufanya kitu yenye anajua ndamkataza, nikisema tu once hivyo tu venye ni mdogo hivyo anajuaga na atatoka, hata guza. The same thing, same situation nje, nikimwambia aache, hata aacha. Anajua hapa nje baba mimi ndo niko na power. Na wana understand hii ile kitu ya ku assume ati mtoto aelewi vitu.
Niko na audience.
Wanaelewa, wanajua. Anajua tu vizuri. Anajua tu hivi ni, anajua hivi ni wrong, hivi ni right. Anajua mpaka anajua penye sasa yeye ako na upper hand penye atakuchukua. Na ananichukuaga.
Lakini mi nikigrow Sijui mbona.
Ah, wewe ni wa viboko bwana, acha kutuwestia time bwana.
Turia.
Wewe ni wa kiboko. Wewe sura yako kwanza inakaanga tu kofi. Hata mimi ulisema ile budaka alikupiga ukasema uliangukiwa na mbao. Nafaa nikuchukue hivyo.
Davis siku moja sijui nimemfanyia nini wa mzee wa wenyewe. Shalia Ruth. Alishanipiga mbata nikaenda shuleni. Wasa nini mbaya niliangukiwa na mbao. But mimi najua huyo jamaa amenitoa upuzi pale kwake. Fuck. Nimekumbuka. Hii macho ilikuwa.